Wow. DISTV, karibu mpendwa mtazamaji wa TV Online DISTV Dems International Star. Kwa siku ya leo katika kipindi cha maendeleo kwetu, unakizoea sana, huwa tunakuletea yanayojiri nyumbani, yanayojiri mjini, nchini mpaka Afrika. Karibu sana kuungana pamoja nasi katika kipindi cha leo. Siku ya leo, katika kipindi cha leo tutaongelea mengi sana ambayo labda ni maswali kwa watazamaji wetu na kwa wananchi wote wa DRC, aidha wakaji hapa nyumbani Uvira, wanajiuliza mengi kuhusu mambo fulani fulani hivi yahusuyo hiki na kile wanachokisikiza kwenye maredio tofauti. Na leo katika haya maswali tuna mtu ambaye atakayekwenda kuwajibu leo katika maswali yote haya ambaye tutakuwa naye hapa karibu leo. Mzee, karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji.
Ndio, hapa uko DISTV, Dems International Star. Tulitamani pia kujua jina lako na umetokea wapi.
Asante, naitwa kwa jina la Bitingingwa Misaliko Christian, coordinateur wa Asonamoke Uvira Fizi. En même temps nilikuwa candidat député malgré tumekosa, mais tunaendelea kujiandaa kwa kazi kwa 2023.
Kabisa kabisa. Wow, kama unavyosikia mtazamaji kwamba ni Kodoa Asonamoke Bitingingwa Misaliko ambaye tuko naye leo. Unavyosema Sonamoke hapa, Sonamoke na maana gani?
Asonamoke iko Association pour la Solidarité des Motocyclistes du Congo.
Aha, kumaanisha ya Sonamoke inalenga nini haswa katika masuala mazima ya kadhi yake, labda unaweza kai present kidogo.
Asante. Kazi ya hii Asonamoke, ndugu mtangazaji, ni inalenga lengo ya watembeza mapikipiki hapa nchini Congo.
Okay.
Ndio.
Wow. Kwa hivyo basi mzee, kwa siku ya leo tutakwenda kuongea nawe kitu labda muhimu sana kwa Wakongomani wote, kwa maana kwa siku za nyuma nilikuwa nikipita sehemu nikasikia kwenye redio fulani wakitangaza kwamba Asonamok inawatetea Warundi waishio hapa nyumbani kwetu Kongo, hawa wanaotembeza bajaji, waendesha sijui pikipiki, waendesha baiskeli, wale Warundi wote ambao wako hapa Kongo wanafanya makazi hapa, Asonamok imechukua jukumu ya kwenda watetea. Sasa hapa labda ningeuliza swali, kwa nini umeamua, aidha mumeamua nyinyi kama Asonamok, nadhani ndio kiongozi, kwa nini mumeamua kuweza kuchukua jukumu la kutetea Warundi waishio hapa?
Sisi kwa kuchukua jukumu ya kutetea Warundi wenyewe kwa hapa kwetu ni kama vile devoir.
Okay.
Kwa sababu ya nini? Tunaendelea kutetea wale watu wale kwa sababu wanatembeza vitu vya barabarani, mamoto. Kwa sababu sisi ni watu tuna wa viongozi wa montari,
Yeah.
na wote ule akiwa Mtanzania, akiwa Mnyarwanda, akiwa Mkongomani, wote ule wa kabila lote ile anapotembeza moto barabarani iko tu sanse kumutetea, na akipata magumu iko sanse kuintervenir dossier kwa sababu ni wetu wa barabara. Maana kwa jumla, kwa kifupi, mimi niko kama vile maître avocat wa wamontari, kutetea wamotari, ndugu mtangazaji.
Nimeelewa.
Ndio.
Na mzee, tukielekea huko huko, inasemekana kwamba Warundi wale ndio wako wanayumbisha usalama hapa kwetu nyumbani. Wale Warundi ambao wanatoka Burundi ambao nyinyi mnawatetea kama Sonamok ndio wanayumbisha usalama hapa nyumbani kwetu. Wewe unasema nini kuhusu hilo?
Mimi siwezi katala ya kwamba kaye Warundi hawayumbishe usalama kwa sababu mimi siko avocat de diable.
Okay.
Warundi wanaweza yumbisha usalama kama vile Wakongomani wanaendelea kuyumbisha usalama, kama vile wengine wanaendelea kuyumbisha usalama. Mimi kama wanasema Warundi wanaendelea kuyumbisha usalama, kupitia mimi ninaweza swete ule Murundi mwana endelea kuyumbisha usalama, wamchukue wamuazibu. Me ule mwenyewe hayumbishi usalama iko sasa kuishi sawa na wengine, ndugu mtangazaji. Ndio.
Wow, nimeelewa. Labda basi mzee, tuelekee huko, labda ningekwenda kuuliza swali kwamba hamwezi labda kutetea Watanzania, labda Wanyarwanda, labda Waganda, ni mnalenga sana Warundi peke yake au na Watanzania pia unaweza mkawatetea labda Mtanzania ambaye yuko hapa kwetu Kongo?
Mimi nasema kwamba kama mimi ni coordinateur wa Asonamoke, manake coordinateur ya wale wote wenye kutembeza mapikipiki, na ndio maana ukuwe Mtanzania, ukuwe Mnyarwanda, ukuwe n'importe qui, hata unatoka wapi kwa kabila lako lolote hilo, kama tu unajiretrouve uko ndani ya barabara hii, niko tu sanso kipata magumu Niko censé kukusaidia, mais isikuwe magumu ya wizi, isikuwe magumu ya wewe kupata bunduki ukwenda napiga watu ndani ya nyumba wala mipanga.
Na maisha awe Mtanzania nani?
Antuka nikiukamata huko mwa ile kazi, hata kama ulikuwa motard, siwezi nikakudéfendre. Mais lingine lolote lile niko censé kudéfendre na utatoka.
Kabisa. Kama ulivyotambulisha Sonamoco amesema kwamba inahusu wa motar, sijui waendesha pikipiki, sijui wa nani, inahusu labda Transville niseme hivyo.
Sasa.
Sasa huku nyuma tena unatuambia kwamba ninyi mnatetea watu.
Ndiyo.
Sasa kuna labda impact gani kati ya wa motari, aidha kusimamia wa motari na kutetea nani? Kama mtu sio mwendesha pikipiki lakini ni Mrundi, yeye ni mtu binafsi anatumika kazi za ndani labda, lakini ni stranger.
Okay.
Mnaweza mkamtetea labda naye akipata matatizo ya Sonamoco anaweza akachukua jukumu la kuweza kumtetea pia.
Kwa sababu ya nini naweza kumtetea? Récemment hapa, c'était un certain samedi, Mheshimiwa General walifunga watu Warundi wakawapeleka mu bureau de, na wakati waliwapeleka mu bureau de walikuwa presque 70 Burundi, wakawafunga ndani ya bureau de.
Okay.
Alors wakawaomba madocument yao, tukakuja kutanisha, nilikuwaka nesa sensibiliser Warundi yote en général, tukutanane ku monument juu ya kuzungumuza contenu na insécurité yenye inapopitikia hapa mu ville ya Uvira. Nilikuwa nisaizungumuza hapo ku monument. Alors nikaprofite kuambia wote Warundi waende kujiorozesha ku DGM.
Okay.
Na wakati walienda kujiorozesha ku DGM, kulikuwa jiorozesha plus de 1500 Burundi.
Wow.
Wanakamata jeton na wanapana 3000 francs yabo. Dariste ni 3000 francs. Motard ni 5000 francs. Alors wakati waliposa jiorozesha vile, wakakuja safika mkipindi wakawasaka wengine wakawakamata. Na wakati walipowakamata njo pale waliwatupa mu bureau de. Lakini wakati jemadari mheshimiwa general kufika mule ndani ya bureau de, alianza sambisha wale Warundi. Na Warundi kweli walijidéfendre, wakasema ya kwamba sisi tuna documents za kwetu zenye tulijiadhérer ku DGM, tulijiidentifier.
Ndio.
Alors general akasema mulijiidentifier, ndio munaweza kunionyesha ile ma identification waliwapatia. Alors wakaonesha ile makaratasi.
Wow.
Wakati waliwaonesha ile makaratasi na sekfe ku DGM wanawaandika majina na wanawapa ile majetons. Na wakati walionyesha ile majetons na wakafika kwenye DGM, kweli ilionekana kwamba kama wale watu wako identifié. Unaona kwamba kama nilifanya ile kitu ya maana ya kusaidia wale watu kwenye kuwatuma kwenye DGM waende kujiidentifier, kwa sababu wanaweza pata magumu yoyote ile, watakuwa défendus par rapport na manani ya kwao.
Kabisa. Vizuri kiongozi, labda mtu anaweza kajiidentify kama ulivyoongea, lakini yeye ni mwizi. Inaweza katokea mtu akakwenda kuchukua identification, lakini mtu mwenyewe ni mwizi.
Ile ni kweli.
Sasa inakuwaje kwa upande huu mtu ana kadi yake, ameshachukua kadi yake, lakini mnakuta kwamba nani anafanya mabaya kati ya wanaofanya mabaya. Binafsi unaweza ukamwamulia ni mtu yule.
Naweza tosha mfano kama vile hata wajeshi. Kuna wajeshi wenyewe wako na wako na macarte d'électeur. Kuna wengine kwa sababu ndani kusura waandiki kama wewe ni mwizi. Sura ya mtu. Hata wewe napo ndugu mtangazaji uko mbele yangu, hakuna sura inaandika kama wewe uko journalist, kama sio kuwa na kitambulisho.
Yeah.
Ile kitambulisho ndio inamaanisha kama wewe ni journalist.
Yeah.
Na ule mwizi hatuwezi jua ni nani mwizi. Anaweza enda kuchukua na kumbi katika usiku anapiga watu mapanga.
Okay.
Lakini iko censé kukamata kwa sababu hatutamjua. Sasa tutamjua kama ni mwizi kwa nini? Ni wakati ameshashikwa na maépreuves mbalimbali, akawa Murundi alishikwa na maépreuves mbalimbali, hataadhibiwa. Paske wako mle ndani na wako naadhibiwa, na mimi siwezi nikasaidia wale wako naadhibiwa, nasaidia wale wasiokuwa na hatia fulani.
Wow. Wa innocent.
Sekfe wale wenyewe walikamatiwa, maCPGL abo hawana. Wengi wanasema walikuwa ndani ya manyumba humu zimeenda na mai katika mambo ya mafuruku, ile ma sekfe ma inondation.
Inondation. Okay.
Alors hakutakuwa kituonesha kwamba kama hazikwenda na maji na walijua kama kweli manyumba zilienda na maji.
Vema.
Ndiyo.
Wow, mtazamaji mpendwa, tuko DISTV hapa na mzee Misaliko, Ambaye tunahojiana naye kuhusu masuala ya Warundi wanaoishi hapa nyumbani kwetu Uvira. Kwa maana yeye ni mtetezi wao huko huko Bitingingwa Misaliko.
Ni Bitingingwa Misaliko.
Mzee, tuelekee katika masuala yako binafsi. Nadhani kwamba kipindi kilichopita kwa uchaguzi ulikuwa umegombea lakini ukafeli, na uchaguzi unapofikia tena labda kwa tukipata ugombea mwingine nani, uchaguzi mwingine, pindi ukigombea tena sasa unategemea kuwa wale kupitia wale Warundi unawasaidia, utakwenda kupata kabisa sauti zitakazo kufanya kwamba labda niseme kwamba Warundi hawatochagua kwa maana wao ni wa strangers. Sasa itakuwaje kwako unawatetea Warundi sana ujali wa nyumbani, au utaona kwamba utakuja kufeli tena kwa muhula mwingine kutetea Warundi kuliko kutetea watoto hapa nyumbani ambao labda wanaweza kupatia nafasi ya kuweza kupita ukakuwa mbunge labda?
Mi najua ya kwamba mimi kutetea mtu sio ya kwamba siangalie rangi wala kabila. Normalement mimi ninatayarisha kukuwa mwanabunge kesho kwenda katika mambo ya kampani mu 2023.
Okay. Aha.
Kungambo naweza kuambia kama niko na ndugu Warundi, siwatetei ya kwamba kama ni yeo njo watanipatia masauti. Hapana. Eh? Kwa sababu Murundi hata vote.
Okay. Hata okay, si hapo.
Lakini ninaifanya vile kama vile mwenye huruma mingi. Kwa sababu sisi Warundi wako humu na sisi Wakongomani tuko Burundi. Vile vile wale wenyewe wanaishi Burundi nao ni Wakongomani, wao wanaishi mumuji ya Warundi. Nao vile vile wanaishi kama vile wa autochtone wa Burundi, lakini hawiko Warundi. Pourquoi pas nao wakipata magumu wasisaidiwe? Na mimi kama niko nawasaidia huku, sio kusema kwamba kama njoo watanipatia masauti, hapana. Ni ile huruma kuona wanapoteseka kwenye jela, wanapofungwa fungwa kienyeji mara nyingi, hasa ile nanipatia mimi susi ya kusema kwamba kama nisaidie wale watu. Ndugu mtangazaji,
Umesema kwamba utakapochaguliwa sijui nini ulivyoongea hapa hivi, utakapokwenda Kinshasa wewe utafanyia watu nini? Ukipita kwa uchaguzi ujao utatufanyia nini?
antuka ndugu mtangazaji, ile unatoka kusema ni swali ya maana sana, paske wakati unauliza ile na waraia wakinisikia na wakinifata watasema hapo kabisa ni swali ya maana. Pour dire ceci, mimi Mwenyezi Mungu akinibariki ninakwenda, wala wandugu zetu wakinichagua ninakwenda. Ninahakikisha ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu ya kwamba nitaendelea kusaidizana na watoto wa muvile ya Uvira wala watu wa vile ya Uvira kuyoyote ile wanaweza ni presente kungambo ya magumu, kungambo ya mashida lolote ile sefesho yote shida zinaweza jipresente mu Uvira. Kama niko capable nitajichangia kwa kujisaidia, kama vile dossier ma insécurité totale. Unaona kwamba kama tuko na problème ma insécurité totale, surtout ile tunaendelea kwanza kuifuatilia na bado sijapita na zana mko nafuata sana, tunaendelea kugusia kuma messager du peuple contenu na ma insécurité totale.
Okay.
Na ya pili, mimi nikibarikiwa kupita vraiment nitaendelea kujichanga na watu wa Uvira kwa kuendelea kujiunga juu ya kuleta maendeleo mjini yetu Uvira. Asante ndugu mtangazaji.
Wow, labda hayo ndio malengo yako katika uchaguzi, lakini tatizo mnapokwenda huko mnakuwa mliahidi kwetu inakuwa ni tofauti sana, mnafanya mengine, labda ikitokea hivyo kwako.
Bo, unaona wengi wanasemaga na hawatatenda. Mimi ingilikuwa kama roho ina kioo, Mungu angekuwa na kuonesha, anasema kweli mtu ni hivi.
Okay.
Na kweli wengi wanaenda kule na hawatafanya kitu. Walikuwa na lile la kufanya mema hawatalifanya. Me sasa yao wanasababu procedure wangeenda ndani. Mimi mkadre politique procedure yangu. Kama mimi naenda kweli nabarikiwa kwenda, ninasema hawanikubali. Iko sanse ile kidogo tunapoenda kule tunapata ni masalaire. Salaire ziko kubunge ndugu yangu. Huko wengi wanapata ma 10,000, ma 8,000 dollars. Unapobarikiwa kupata hata 5,000 dollars, 8,000 dollars, si pesa nyingi ile kubunge. Eske ulichuruza nini pour que uzipate? Si watu njoo walikupatia ile masauti kusudi uende uzipokee.
Okay, sasa ndio, hapana.
Mekisha unachukua ile pesa unatia kwenye mfuko. Mimi najua kwamba kama ninapopata ile pesa, ingapo kama nitasema kule hawatanisikia, niko sanse kufika hata na 3000 dollars, sitaita hata mkubwa wa vile ya Uvira. Nitamuinforme kama niko humu. Me ninaweza angalia swate maaveni zinaharibika, swate tunakosewa na bitu fulani. Mimi nitaita watu Kwenye mkusanyiko pale Mulongwe, na mimi nitawaambia watu, mimi mlinitumana kama vile coordinateur wa bamontari na Mungu akanisaidia nikapita, wa vijana, wa mama, wa dada. Nina hii envelope malgré sina nayo hapa, iko kwenye banki wala kwenye kopeki. Mnaweza kufanya nini kusudi niwaachie hii pesa iwasaidie hapa mjini wetu Uvira? Raia ndio inasemaka na raia ndio inakuwa inatuvote. Unajifikiria nikiambia raia pale Mulongwe, mimi nasema mnapenda nini? Mimi niko na pesa kadhaa, mnapenda raia niwafanyizie nini? Watasema no shit, tunapenda hizi pesa utupatie, tutafanya hivi. Kama ni kukula nitawapatia, kama unaona itawaenea. Kama mtasema hapana, sisi tutena natengeneza maaveni yetu inaharibika, tutaambia tuangalie maaveni zinapoharibika, watoto ya Uvira, watoto ya ile aveni mtengeneze, mupewe kidogo.
Kwanza mimi niulize, anzia kwangu niulize mimi utanifanyia nini kama kwangu.
Alors ile ni ya kusaidia. Bo, kama vile wewe ndugu mtangazaji, unaweza pena nikipita nikufanyizie nini?
Bwana, ukipita barabara namba 5 natusumbua ndugu yangu. Yaani leo mzee nilivyokuwa natokea huko mpaka kitu yani kifua hakipo. Hiyo ndo yangu ya kwanza.